Zenye zilikuwa ndani ya mwili wake.
Novi, daktari anaongea.
Anaongea.
Novi, mambo baba.
Amen.
Haya maji hayafai yamwagike.
Asante Mungu, asante Mungu, thank you Jesus. Asante Mungu.
Haya, asante daktari.
Thank you God.
Unaweza ongea sasa hivi.
Asante.
Asante Mungu. Mungu naye ni mwema.
Aki daktari asante, aki daktari asante, aki asante daktari.
Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani?
Asante Mungu.
Aki
Ona ananyongwa juu wakati wa kuabudu umekwisha.
Oh.
Sasa hizo vitu zenye huwa anaabudu, hizo miungu ndizo zinamnyonga. Juu hajaweza kufanya ile kuabudu
Nyongwe kabisa.
ndio hajaabudu ya kawaida.
yenye kuabudu kwa hayo masaa.
Nyongwe kabisa ukufe.
Sasa daktari huyu venye mtoto ameshapona hizo vitu, mbona hizo vitu tusimrudishie hapo daktari?
We mzee mchawi. Unaweza kujaji. Ndio hiyo inamnyonga, ndio hiyo inamnyonga.
Na hizo vitu zenye zinamnyonga tumrudishie yeye pia akue bubu.
Abebe hiyo mzigo yake.
Wacha anyongwe yeye mwenyewe.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Daktari,
Eh?
naomba unisamehe. Nasikia sina nguvu.
Na bado utazidi kukua hauna nguvu juu haina haja nikusamehee. Nikiangalia yale maovu na ambayo umeweza kuyafanya kwa ajili ya kupata mali, umetesa watu wa Mungu. Pia hata nikiangalia katika kioo changu naona kwamba uliweza kutoa watoto wako kafara kwa ajili ya kupata mali. Siwezi nikakusamehea.
Kwani daktari huyu pia alikuwa na watoto?
Aliua wazazi wake.
Jesus.
Oh, Jesus. Hiyo ndio kitu dadi alikuwa anataka atufanyie.
Aliua wazazi wake
Mm.
Daktari,
Daddies.
kwa ajili ya kupata mali.
Mali.
nisamehe daktari.
Hadi wazazi wako unaua Mr. Mark.
Nilikuwa natafuta mahali.
Na hiyo tabia ya kuua wazazi wake ndio alikuwa pia amesukumia baba yenu, asukumie mama yenu yale magonjwa, juu pia mama yenu angekufa.
Oh. Alaniwe.
Daktari, nisamehe, nibaki na mali yangu.
Alaniwe.
Mimi sitakusamehea. Hilo ni jambo na ambalo mimi siwezi nikakusamehea juu bado unataka kunidanganya nikusamehe na bado unafikirilia wenye utakimbilia kwa huyo mganga wako. So mimi siyuko tayari kukusamehea. Jambo na ambalo ni la muhimu ni niweze kufungulisha huyu mtoto, nimtoe katika hiyo hali yenye umemtupia.
Na daktari,
Ndiposa ujue kwamba mipango yako itakuwa imeshindwa.
sasa tuseme daktari, wakati utakuwa atakuwa anafungua huyu mtoto wa Verah, huyu mtoto atarudi kwa hali yake ya kawaida na mtoto atarudi kuwa mtoto mzuri.
Mtoto ataongea sasa hivi na kuhakikishia kwamba nikishafungulisha huyu mtoto na nimtoe hizo mavitu zenye ametupiwa, utaona ataweza kuongea na mtaongea na yeye na atakuwa na behave kama mtoto wa kawaida. Juu niliwaambia kwamba ako sawa, ni kufungwa asiongee ndio alifungwa. Juu damu yake ilikuwa inahitajika kama haongei. So nikishamsaidia nimtoe katika hiyo hali, ataweza kuongea. Na hiyo ndio jambo na ambalo nataka niifanye sasa hivi.
Na after huyu mzee kuconfess hizo ndio unataka ufanye mtoto arudi kwa nini yake ya normal.
Alisha confess. Sasa ni mimi nifungulishe mtoto ndio niweze kumtoa katika hiyo hali.
Daktari tusaidie haki. Venye tu ulishaanza kutusaidia ya kwanza, venye ulienda mpaka ukaanza kusaidia brother yetu, ndio tu daktari utusaidie mpaka tupate venye mtoto anaweza ongea. Angalia mtoto venye ni mdogo, angalia vile anafanya huruma, haezi ongea, haezi fanya kitu yoyote. At least mama yake pia apate furaha ya roho yake. Hata kama ni mtoto mwenye amezaliwa kwa ni, tuseme sijui amezaliwa kwa nje ya ndoa, sijui sasa huyu mtoto tutamuita aje, lakini at least mama yake apate furaha ya roho yake.
Mtoto namfunguli. Mtoto namfungulisha, na venye nimesema kwamba nafungulisha mtoto huyu, rafiki ya baba yako hataki jambo kama hilo ifanyike, na ndio maana unaona ameanza kuita miungu zake mpaka wadudu wameanza kumkujia kwa ishara ya kuonyesha sifai nitoe huyu mtoto katika hii hali.
Ishindwe katika jina la hii mdudu yenye inakuja ni nini?
Ni yeye ndo ameweza kuita ndio iweze kunizuilia nisifanye hiki kitendo,
Ishindwe.
Ishindwe.
lakini imeshindwa katika jina la Yesu na nitafungulisha huyu mtoto.
Ishindwe. Na sasa sinakujia mpaka Sinakujia mpaka dadu huku.
Juu hao ndio wamejiingiza kwa mambo ya waganga, ndio maana tu imeenda mahali walipo.
Hiyo ni mizigo yao.
Hii mizigo yao wabebe peke yao.
Wanazibeba. Wabebe peke yao.
Hizo ni vitu zenye wametumiwa juu pia huyo mganga wao ameweza kujisikia kwamba mambo yameharibika huku kwao. Na hiyo ni ishara ya kwamba amewatumia hizo vitu kuwaonyesha kwamba wameshatoa siri za mambo ya uganga juu hawangefai kusema hayo maneno yenye wametuambia. Ndio maana wameweza kutumiwa hiyo kitu, lakini imeshindwa. Mimi naenda kufungulisha huyu mtoto.
Mfungulisha daktari.
Nafikiri utusaidie.
Tunashukuru daktari.
Daktari tusaidie tufungue huyu mtoto na venye
Nitamfungulisha, na mimi kwa kawaida yangu wanafungulisha kupitia kwa maji, juu maji ni uhai, na chumvi hufungulisha.
Amen.
Kama kuna mambo zenye zimefungwa pia chumvi hufungulisha kila kitu. Na mimi hizo ndizo vitu zenye hutumia hasa katika kufungulisha mambo yangu, na nitamfungulisha kupitia kwa mikono ya mama yake.
Amen.
Kwa hivyo ni mama ya mtoto, uende uniletee maji na chumvi ndiposa
Wacha nikubebe.
nifungulishe mtoto wako. Ni wewe mwenyewe ndio utamfungulisha, mimi nitakusaidia tu nikupe mwelekeo, lakini ni wewe ndio utafungulisha mtoto wako.
Sawa sawa daktari.
Ukuje na maji kwenye glass na chumvi na kijiko.
Sawa sawa.
Mtoto atapona.
Mtoto atapona.
Daktari tusaidie.
Vile uliniponyesha, hata mtoto anaenda kupona katika jina la Yesu.
Ulikuwa unasema kuna power. Sasa hivi na bado.
Na si wewe ulikuwa unajifanya uko na power. Ukiita
Pawa yao ndio hiyo imekufia hapo tu mahali walipo. Sasa hiyo pawa itatoka wapi? Na mwenye alikuwa anawaletea pawa ndio hiyo.
Lakini daktari wasamehe tu juu washakiri, wasamehe tu.
Na bado wanapanga kwenda kwa
Siwasamehei.
Na bado
waganga tena.
Juu hata sasa hivi nikiwasamehea watarudi kwa waganga.
wanapanga mpango ya kurudi.
Wewe huoni kama wametuma kitu hapa sasa hivi?
Haina haja niwafungulie, niwasamehee.
Wametuma kitu hapa.
Wacha wakae katika hiyo hali, na hata itakuwa zaidi na zaidi. Ni venye bado naendeleza na kazi yangu.
Na daktari, mbona usifanye tu kama huyu ndio mkubwa wao, yeye ndiye asikie vibaya na dadu mrudishe kwa nini yake tafadhali.
Juu pia baba yenu si ati ataachana na mambo ya waganga. Atakimbililia kwa hayo mambo ya waganga.
Bado ako na hiyo roho ya kurudi kwa
Daktari, mimi nilikuambia nimeacha.
Atarudi. Unajua kutoka hata siku ya kwanza amekuwa akiwaambia aje hatarudi kwa hayo mambo.
Daktari, nisaidie, nisaidie.
Mbona after siku ya kwanza bado alirudi huko?
Nakuambia nisaidie.
Haya, hiyo siku yenye tunatakasa nyumba mbona alitoroka akaenda?
Nimemleta hapa, tafadhali nisaidie.
Juu alikuwa anakimbililia kwa mganga tu. Yeye maisha yake yote inamuonyesha hawezi ishi bila mganga.
Lazima aende, lazima afanye kazi na mganga.
Na ndio maana simsamehei.
Na ndio maana anaharibu boma mpaka saa hii
Daktari,
Na daktari huyo,
hatuna amani.
daktari, mimi utanisaidia tu.
hii naye ni sauti gani huyu anatoa tena?
Wacha anatoa sauti juu, anahofia venye naenda kutoa huyu mtoto katika hiyo hali.
Analia kama ng'ombe.
Jamani.
Hataki nitoe huyu mtoto katika hiyo hali, ndio maana unaona akona anajihisi hivyo, lakini nakwambia kwamba mimi namtoa katika hiyo hali. Wekelea hayo maji hapa ndiposa nikupe mwelekeo.
Amen.
Juu haya mambo mimi nakupa mwelekeo, lakini utajifungulishia mtoto wako wewe mwenyewe kupitia kwa maagizo yangu. Weka vijiko 3 zikiwa nusu nusu za chumvi kwenye hayo maji.
Kula adabu yako, uganga wako sasa ndio huyu imekufia hapa. Hiyo uganga ndio imekufa hapo sasa mbele yako.
Ulikuwa unaongea na ujasiri sana.
Na si ulikuwa mjeuri sana unatuambia utatupiga na bunduki. Hiyo nguvu ya bunduki iko wapi?
Koroga hayo maji mara 7 ukisema naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji, useme hivyo mara 7. Naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji mara 7.
Okay, daktari. Moja, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Pili, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Tatu, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Nne, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Tano, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Sita, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Saba, naombea mtoto wangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Nataka kabla nikupe mwelekeo venye utatumia hayo maji, wewe mwenyewe amini kwa roho yako kwamba mtoto wako anaenda kupona, na unenee mtoto wako mazuri, umkatanishe na hayo mambo kupitia tu kwa moyo wako. Ndiposa unajua pia wewe maombi yako kwa mtoto wako inasaidia sana.
Kabisa.
Alafu sasa utampea vijiko 3 zikiwa nusu nusu Ukimpea mara moja useme pokea uponyaji, umpe kijiko nyingine ya haya maji, umwambie pokea uponyaji, na umpe tena kijiko cha mwisho cha tatu ukisema pokea uponyaji. Na ukimpea hayo maji umpe kama unaamini kwamba ataenda kupona. Have a strong faith that God will do.
Amen.
Yeah.
Amen.
No.
Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
Pokea uponyaji kutoka kwa haya maji.
No.
Kumbuka kufuata masharti, juu usipofuata venye nakuambia utakuwa umefanya kazi ya bure na hataweza kuongea. Sasa hivi hiyo yenye umempea usihesabu juu hujasema venye nimekwambia. Mwampee vijiko tatu na ukimpea moja unasema pokea uponyaji kutoka kwa haya maji. Umpe mara ya pili na mara ya tatu, pokea uponyaji. Kumbuka kufuata masharti na umpe hayo maji ukiamini kutoka kwa roho yako.
Naamini daktari. Pokea uponyaji kutoka kwa haya maji.
No.
Moja.
No.
Pokea uponyaji kutoka kwa haya maji. Mbili. Pokea uponyaji kutoka kwa haya maji. Tatu.
Hayo maji mengine na ambayo yamebaki, utatafuta chupa uweke hayo maji, utaenda nayo, utatumia hayo maji kuosha huyo mtoto kwa siku 7. Lakini hata kwa saa hii na kuhakikishia kwamba mtoto wako amepona na atakuwa na uwezo wa kuongea. Lakini ndiposa uweze kumtoa hizo vitu kabisa, uzimalize nguvu. Na pia haya maji yatakuwa ni ishara ya kinga kwa maisha ya huyu mtoto. Utaiweka kwa chupa, atatumia hiyo maji kuoga kwa siku 7. Kumbuka kufuata hayo maagizo, juu asipooga kwa haya maji siku 7 hakuna kitu utakuwa imekusaidia.
Sasa daktari sasa hii anaweza ongea.
Sasa hivi mtoto nimeshamfungulisha, anaweza akaongea. Ndio hayo maji ameenda kuosha vitu zenye zilikuwa ndani ya mwili wake.
Daktari anaongea.
Anaongea.
Amen.
Mambo baba.
Haya maji hayafai yamwagike.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante daktari.
Thank you God.
Asante.
Asante Mungu.
Aki daktari asante, aki daktari asante, aki asante daktari.
Asante Mungu.
Kumbuka kwamba huyo mtoto nimeweza kumtoa katika hiyo hali na ameongea, lakini haya maji yaweke vizuri vizuri, juu yakimwagika yatakugharimu.
Asante kwa
Sawa daktari, nimesikia.
Uyaweke vizuri, utayabeba uyatumie kumuosha kwa siku 7.
Daktari.
Juu haya maji yamebeba mpaka kinga, na hata wahi tupiwa mambo kama hayo tena na mtu yeyote.
Amen.
Mambo?
Mambo? Amen daktari.
Mambo.
Sasa wewe utaenda kukufa.
It's mine.
Haki asante.
Hata rudi kukua wako, ameshakombolewa already.
Huyu ashakombolewa.
Asante Mungu.
Na nimeshamtoa katika mikono zako.
Nyinyi mmebaki sasa. Mtoto anaongea. Na hata kufa.
Mungu
Na hiyo miaka 5 atapita. Mtoto anaongea hapa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hadi mtoto anaongea.
Sasa
Mtoto ameongea.
Mtoto ameongea.
Mtoto ako sawa.
Daktari ana
Nitaumwa.
Mtoto ako sawa. Mtoto ameongea.
Nitaumwa.
Daktari asante. Asante, ubarikiwe sana.
Asante daktari.
Sijui hata nitakupea nini wala
Asante.
nitakulipa nini. Daktari, kitu umefanya.
Haki ametusaidia, umefanya haki.
Kwa maisha yetu
Mungu amsaidie.
Haki. Tumeshukuru sana.
Daktari, na familia yangu.
Kwanza mimi hata sijui nitalipa aje.
Sumba, where are you?
Wewe bado unapiga kelele Msomba.
Hakuna familia yako yenye unaiombea usaidizi.
Nisaidie.
Where are you?
Haya mambo yote ni wewe ndio umeyasababisha.
Asante
Mimi huyo ndiye alinidanganya. Huyo mwenye
Hakuna kudanganywa, juu pia wewe mwenyewe ni mtu mzima na ulikuwa na your five common sense.
Mwenye alinipeleka kwa Joseph ndiye alinidanganya.
No.
Alidanganya daktari.
No.
Unaona venye ni wababa wakubwa wanajidanganya wakienda kwa waganga.
Saa hii mtoto anaongea. Saa hii mtoto anaongea.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie na watoto wangu.
No, no, it's mine.
Nisaidie.
Baki ukidanganya.
Sisi tuko sawa, ni wewe. Wewe ndio unaenda kwa mganga.
Sisi mtoto wetu ameongea.
Calvin, ambieni daktari anisaidie.
Nimeshawahakikishia kwamba nguvu zenu zote naenda kuzimaliza, hamtabaki na nguvu yeyote.
Calvin, naongea na daktari.
Juu already hapa hizi vitu zenu zenye mmeziweka mahali hapa nitaenda nazo na nitaenda
Mimi siwezi.
No.
kuzichoma.
Daktari, hata mimi naomba uniponye daktari.
Calvin, ongea na daktari.
Naomba unitolee hii kitu.
Nitakuponya, nimeshakuhakikishia kwamba leo hii nakuponya.
Aki daktari ametusaidia.
Kwa hivyo wewe nipe tu muda, wacha nifanye kazi yangu kwa utaratibu, lakini sitoki hapa kabla sijakuponya leo.
Nisaidie daktari.
Vera,
Amen.
Hiyo ni ahadi na ambayo
Ndio hiyo
Vera, Vera,
nakupea.
kufa.
Asante daktari.
thank God.
Ndio hiyo anachukua kufa, kufa, jinyonge
Tumeona mkono wa Bwana.
Kabisa.
kabisa.
Amen.
Oh.
Daktari,
Nguvu zenu hamna hata kidogo.
daktari, hata mimi nisaidie na watoto
Shindwe na hizo.
Ndio hiyo sasa.
wangu.
Saa hii unatuita watoto, saa hii dadi
Ndio hiyo sasa.
Nisaidie.
unaweza tuita watoto wako dadi.
Aki Mungu asante.
Kuna jambo na ambayo nataka niwaambie, venye alikuwa anaambia zile vitu niliwaambia anazirudisha zisiingie katika hii nyumba, ilikuwa ni masaa yake ya kuabudu, ndio anaabudu hayo masaa, na venye ameweza kupitisha huo muda ndio unaona ananyongwa juu wakati wa kuabudu umekwisha.
Calvin, Calvin, ongea na daktari.
Oh.
Sasa hizo vitu zenye huwa anaabudu hizo miungu ndizo zinamnyonga. Juu hajaweza kufanya ile kuabudu
Nyongwe kabisa.
Ndio hajaabudu ya kawaida.
yenye kuabudu kwa hayo masaa.
Nyongwe kabisa ukufe.
Sasa daktari huyu venye mtoto ameshapona hizo vitu, mbona hizo vitu tusimrudishie hapo daktari?
We mzee mchawi. Unaweza kujaji. Ndio hiyo inamnyonga, ndio hiyo inamnyonga.
Hizo vitu zenye zinamnyonga tumrudishie yeye pia akue bubu.
Abebe hiyo mzigo yake.
Wacha anyongwe yeye mwenyewe juu anavunja masharti yao, na sisi hatuko hapa kuangalia masharti yao, na hatuko hapa
Anyongwe.
Nyongwe kabisa na bado.
kuwapa nguvu ati waweze
Na
Bado.
kufanya mambo zao.
bado, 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 bado.
Beba mzigo.
Beba mzigo yako.
Beba mzigo yako. Uende naye.
Nguvu zile zake na ingine ambazo zilikuwa zimebaki zilikuwa hapa juu. Hizi bibi venye mnaona ni tatu tatu, ishara alikuwa ametengeneza sita
Nyongwe kabisa.
Oh.
Na daktari atakufa.
saidi ya Illuminati, na nitaenda kuenda nazo, nitaenda nikazichome mimi mwenyewe,
Ashindwe.
Si atakufa.
Yes.
sitaziacha hapa. Unakataa bure, siziachi, naenda nazo.
Ishindwe.
Hii sita ndio nguvu yako yenye na ambayo imebaki, ndio hata unaona ananyongwa na bado hataki
Unakufa.
Yes.
niende na hizi vitu.
Ishindwe.
Hizo
Na si atakufa.
Hata akakufa juu mimi
Atakufa daktari.
Ishindwe.
sijakamilisha kazi yake, ndio maana sitaki hakufe. Zinaweza zikamua, lakini mimi nitamuokoa asikufe juu kuna mambo ambayo pia nataka ayaseme.
Si mwache tu akufe juu bado hata ukimwacha bado wataenda kwa waganga.
Bado sijakamilisha kazi yake, ndio maana sitaki akufe.
Anyongwe kabisa, wewe ni muuaji.
Nyongwe vile ulimeza.
Mtu mbaya.
So hizi vitu venye naziekelea hapa, mtu yote na asijaribu kuzishika, ziko na maana yake kukua hapo, na ndio maana nimesema kwamba nitaenda nazo nikazichome.
Mimi daktari, mimi kitu naweza sema, mimi naweza tu kukurudishia shukurani. Mimi sitaki kujua mambo ya huyu Mr. Mark, sitaki kujua mambo ya rafiki yake. Mimi kitu naweza kurudishia tu shukurani, umeweza kufanya roho ya Vera ikarudi vile alikuwa ameisha, vile alikuwa amesema anataka kujinyonga, at least amepata mtoto
Yes.
Hawezi akajinyonga na hiyo pepo yenye ametumiwa, alikuwa ametumiwa ya kujinyonga, nilishaitoa katika maisha yake kabisa, nikaitoa katika
wake.
Aki asante daktari.
mafikirio yake, na sasa hivi wenye unaona anafurahia, at least amepata mtoto wake, na
Asante daktari.
Yes.
kupitia kwa mikono zako umesaidia mtoto wako na ukafuata yale masharti na ambayo nimekupea, na mtoto wako sasa hivi anaongea,
Aki
Amen.
na
nashukuru.
Amen.
bado mambo yako hayajakamilika.
Daktari, hata mimi nisaidie. Calvin, ongea na daktari, ninaumia.
Sitakusaidia, sitakusaidia.
Wewe ni mzazi mbaya.
Ng'ang'ana na hali yako.
Silimleta huko, si tumepata mtoto.
Wewe ni mzazi mbaya hadi unataka kuniua mimi. Unazaa na bado.
Mimi nataka, nimeomba msamaha, mimi nataka nirudie familia yangu.
Wapi na tukikuacha bado utaenda kwa mganga, eh?
We beba, beba mzigo yako.
Naumwa, naumwa Calvin.
Sasa si bado mko na Bramwell na bado mko na nani?
Naumwa, naumwa, naumwa. Huyo ndio mkubwa wangu, anajua huko, mimi siendangi huko.
Na bado bado bado.
Beba mzigo vile ulitafuta.
Beba mzigo yako.
Ulienda ukatafuta mzigo na unaharibu boma.
Nasikia maumivu, nasikia maumivu, nasikia
Beba
Abebe msalaba
maumivu,
mzigo yako.
yake mwenyewe.
nasikia maumivu.
Beba mwenyewe.
Watoto wangu mnisamehe, nasikia
Watoto
Mimi
Wakati
maumivu.
wako ukienda kwa mganga
ulikuwa unataka
ona mtoto
ulikuwa na sisi
kuharibu,
amepona, mtoto anaongea, mtoto alikuwa hawezi kuongea.
ulituita.
Calvin nisaidie.
mimi sitakusaidia.
Wewe nisaidie. Si umeshamleta huko, tumepata mtoto.
Huyo Calvin ndio ulikuwa unataka kuharibu maisha yake.
Na mimi
Sasa hii unaomba usaidizi kwake.
Mimi sitakusaidia
Pambana na hali yako.
ongea na daktari tafadhali.
Pambana na hali yako,
na bado
Ongea na daktari.
Baba Calvin.
hujaumwa.
Hivi ndio wale watoto wako walikuwa wanasikia, eh?
Naumwa.
Mo alisikia, walikuwa wanasikia hivyo kwa room, eh? Aziza naye alikuwa mwenda wazimu.
Naumwa.
We pia sasa hii.
Huyo mzee ndiye alinipeleka huko, akaniambia nitakuwa tajiri kama yeye.
Teseka.
Tajiri gani nilikuwa ninawatumia pesa? Eh? Sasa hii teseka.
Tajiri ndo unateseka. Tajiri gani? Unataka kufa maskini.
Yes, pia ndio anakufa hapa.
Hata ndio mwenzako anakufa hapa maskini.
Sasa hivi hata hayo mazungumzo naona hayafai kwa saa hii. Ndio niliwaambia kwamba mimi kazi yangu hufanya kwa utaratibu na kulingana na mwelekezo wa Roho. Na sasa hivi venye nimeweza kusaidia mtoto wako Verah, pia saa hii nafaa nikusaidie kwa kile kidonda na ambacho nakiona kimekuwa kikikusumbua sana kwa maisha yako.
Sana daktari.
Nataka nikusaidie sasa hivi na utapokea uponyaji, na ukifuata
Amen.
Naamini.
masharti na ambayo nakupea kwa dakika 10, nitakuelekeza, nitakupa tu mwelekeo wenye utatumia masharti ya maji na chumvi sasa hivi tukiwa na wewe, na nikupe dakika 10, na kuna uchafu yenye itatoka katika hicho kidonda yenye itakuwa ni nyeusi nyeusi hivi, ya kuonyeshana kwamba hizo vitu zenye ulikuwa umeziwekwa after umekatwa zitakuwa zimetoka kwa mwili wako.
Nakuamini daktari.
Amen.
Na hayo maji mengine yenye yatabaki pia nitakupa mwelekeo jinsi utakavyoyatumia kuoga.
Amen.
Kumbuka kuna maji ya mtoto wako ya kuoga na kuna yako tofauti, usiweze kuchanganya, uyabebe yakiwa tofauti tofauti.
Ndio.
Kumbuka kufuata hayo masharti kwa ajili ya umuhimu wako. Sasa saa hii unaweza enda ukuje na maji na kijiko na chumvi tena, ndio sasa tutengeneze maji yako na ambayo yatakuponya kwa hicho kidonda.
Sawa daktari. Sawa sawa daktari.
Na sasa daktari, niulize sasa venye sisi ulishatusaidia ndio ile ushatusaidia mtoto pia ako sawa. Sasa na mzae naye atabaki kukua hivi milele na milele?
Akina huyo mzae wako unampenda, saa yote nikiendelea na kazi yangu unaniambia nimponye, nimponye. Na hata uoni yeye mwenyewe alikuwa amekutupia uenda wazimu na hakukuwa na kufikiria.
Mponye tu.
So achane hata na yeye ateseke kidogo.
Daktari, nisaidie tu na familia yangu.
Wacha ateseke kidogo daktari.
Wacha pambane na hali.
Nisaidie na familia yangu.
No. Wacha tu apone. Sasa
Dada ametufanyia
Nisaidie na familia yangu.
Kumbuka venye ulikuwa unacheza nje, venye ulikuwa
machungu. Wacha pia apitie machungu.
Nilidanganywa.
unakaa, wacha pitie pia feel.
Nilidanganywa.
Wacha apitie machungu tumepitia.
Nilidanganywa. Nilidanganywa.
Ananipea hadi mimba.
Mama, wewe unaonaje dada Rudama?
Nilidanganywa. Nilidanganywa.
Wacha baba yenu ateseke.
Nilidanganywa. Nilidanganywa.
Ametesa nyinyi sana katika
Nilidanganywa.
Lakini si ndio yeye amesha nini, amesha
hii familia yangu. Ndio hii alikuwa anaendelea kuharibu hii familia.
Nilidanganywa.
Kwa hivyo wacha ateseke kwa muda.
Na bado akitoka hapa ataenda kwa mganga.
Huyo ndiye
Daktari
Wacha saa
alinidanganya.
atamuokoa.
hii niweze kusaidia bibi ya Calvo, at least ndio hicho kidonda kiweze kupona.
Nilidanganywa.
Na sasa hivi utafuata hayo masharti wewe mwenyewe. Eka vijiko 3 za nusu zikiwa nusu nusu kwenye hayo maji.
Be strong my dear. Acha kutetemeka.
1, 2, 3.
Koroga hayo maji ukisema naomba uponyaji kutoka kwa haya maji mara 7. Kumbuka 7 inakuanga ni neno la Mungu, 7 ni nambari ya Mungu. So koroga hayo maji ukisema naomba uponyaji kutoka kwa haya maji mara 7.
Sawa sawa. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 1. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 2. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 3. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 4. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 5. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 6. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. 7.
Nitakuelekeza jinsi utakavyoyatumia hayo maji, lakini kabla haujayatumia kuna mambo na ambayo nafaa nikueleze kwamba ukikunywa haya maji utaumwa na tumbo yako kwa dakika 10 hivi, tumbo itakuuma, na after hizo dakika 10 zimeisha, kuna uchafu yenye nimekuambia itatoka kwa hicho kidonda na itakuwa ni uchafu ya blackish hivi, kumaanisha kwamba hizo vitu zenye ulikuwa umetupua kwa mwili wako zimeweza kutoka. So ukiona umepitia katika hiyo hali ya kuumwa na tumbo, usikuwe na wasiwasi, juu lazima utapitia hiyo, na ndio maana nimeona wacha nikuambie kwa mapema kabla usishangae kwa nini tumbo inakuuma. So hayo mambo yatakufanyikia, lakini huu uchafu utatoka after dakika 10. Tumbo itakuuma kwa dakika 10.
Juu sasa hivi unafai ukunywa hayo maji, ukunywa mara tatu.
Mm.
Ukikunywa mara moja useme naomba uponyaji kutoka kwa haya maji, na usikamilishe hayo maji juu pia kuna venye unafai kuoga na haya maji kwa siku 3.
Ndio. Ni kunywe kwa glass ama kijiko?
Unakunywa na kijiko mara 3.
Okay. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Okay. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
At least sasa hivi umeweza kukunywa hayo maji, so tumbo ikikuuma usishangae juu nimesha kuelezea kwamba tumbo itakuuma.
Mm.
Haya maji mengine pia utayaweka kwa chupa, utatumia kuyaogea kwa siku 3. Mtoto utamuosha kwa siku 7, na wewe haya yako utatumia kuoga kwa siku 3. So unaweza ukakaa chini kwa ajili ya maumivu, ndiposa huu uchafu wakati wake ufike wa kutoka. Juu sasa hivi venye hayo maji umeyakunywa yameanza kufanya mjambo kwenye mwili wako, na lazima hiyo tumbo itakuuma sana ya chini, itamuuma na ni juu inaendelea na kusafisha.
Na kwa hiyo kidonda.
Hayo maji sasa hivi yanaendelea na kusafisha tumbo yake, na ndio maana nimewaambia after imeshasafisha, after dakika 10 tumbo itaacha kumuuma na kuna uchafu mwenye ni wa blackish hivi utatoka kwenye kidonda. So msishangazwe na hilo, lakini lazima niifanye kulingana na mwelekezo wa Roho. Ndio maana nimeona nimsaidie wakati huo wenye nimesaidia mtoto wake, ndio at least nikamilishe kazi ya Verah kwa mara moja ya uponyaji. Juu sasa pia nataka niwaonyeshe bibi ya huyu
Na daktari, sasa hizi alama zenye walimchora zitatoka ama zitabaki hivyo?
rafiki ya baba yenu. Zitatoka kwa wakati, si sasa hivi, lakini zitaenda zikitoka polepole wakiendelea na kutumia haya maji wenye nimempea mwelekeo, na zitatoka kabisa.
Eh. Mm.
Na hizo chama zenye walikuwa wamemuingiza kupitia kwa hizi alama, nimeshamtoa kupitia kwa hayo maji ambayo ameyakunywa.
Mm.
Na sasa wenye akiendelea na kuoga na haya maji mengine, itakuwa bado inaendelea na kumtoa hizo maalama zote, na pia itasimama kama kinga. Hii maji inasimama kama kinga, upate hawezi akafanikiwa na jambo lolote mbaya. Juu already nilishampea kinga, lakini pia hii inazidisha. Juu unaona yeye alikuwa ametupiwa mambo makali zaidi mpaka ikafikia penye anachorwa hizo maalama. So hii maji itampigania hizo vita kabisa, na hizo alama nimewahakikishia kwamba zitaisha kwa wakati wake.
Mm. Mm. Kwa wakati wake.
Yeah. So sasa hivi jambo lingine na ambalo nataka niwafahamishe ni kwamba hata wenye tumeingia kwa hii nyumba, bibi ya rafiki ya baba yenu ako tu kwa hii nyumba, na sasa nataka niwafahamishe yeye ni nani, ni mumuone na mujionee venye hali yake amepitia, venye amekuwa ile hali ambayo amepitia.
Mm. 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 Mm.
Kumaanisha bibi ako kwa hii nyumba.
Huyu pia, huyu mzee pia ako na bibi yake hapa ndani.
Ako na bibi wenye niliwaambia alimfunga hawezi zaa.
Eh.
Kwa hii muda yote yenye tulikaa hapa ako wapi?
Ndio sasa hivi tumekuja to that step.
Eh.
Niliwaambia kazi yangu hufanya kwa utaratibu, na ilikuwa lazima ajifiche.
Mm. Mm.
Angejitokeza juu hajui sisi ni akina nani na tumekuja kufanya nini, na yeye juu anajua mabwana yake mambo yenye anafanya si mambo mazuri, ndio maana hamukumuona. Lakini juu mimi niko na uwezo wa kuamrisha na kufanya kila kitu kulingana na mwelekezo wa Roho, ndio tumeweza kufika sasa mahali hapo. By the time tukiendelea, ndio pia na tunangoja hizo dakika za Verah ndiposa huo uchafu utoke.
Mm.
So tunaweza enda to that next step.
Utapona, utapona.
Juu pia yeye anafai akiri yeye mwenyewe, bibi yake ajiongelelee venye amekuwa akipitia hiyo hali.
Mm. Mm.
Unasikiaje?
Na sasa mzee mwenyewe ataamka hapa ama bibi yake atampata tu kama bado amelala hivi?
Mzee mwenyewe nitamwamsha hapo ndiposa aweze kutuelezea kwa nini na ambayo amekuwa akifanyia mambo kama hayo ya bibi, akifanyia bibi yake mambo kama hayo.
Atakiri pia mbele ya bibi yake.
Juu pia nataka nitoe huyu rafiki ya baba yenu katika hii hali ya kunyongwa. Ndiposa tuendelee to the next step kama anajifahamu. Na kuamrisha katika jina la Yesu. Moja. Na kuamrisha katika jina la Yesu. Pili. Na kuamrisha katika jina la Yesu ukaweze kukua katika hali yako ya usawa. Jambo na ambalo imenifanya niweze kumtoa katika hii hali ni juu sikutaka hizo vitu ziweze kumtoa uhai wake, juu venye zilikuwa zinamnyonga zingemtoa uhai wake kabla hajaweza kukamilisha mambo yake, juu kunayo mambo na ambayo nataka ayaseme na kuna mambo nataka nyinyi wenyewe muyashuhudie. Ndio maana nimeona nimtoe katika hii hali kabla hajaweza kuangamizwa, juu bado kazi yake sijakamilisha.
Na sasa yeye ako na nguvu kweli?
Sasa hivi bado hana nguvu, lakini kwa dakika 2 atapata nguvu zake.
Na ataongea.
Na akili itarudi sawa.
Na atarudi sawa.
Inauma sana.
Unasikia aje?
Ni uchungu.
Lazima tumbo itamuuma kwa dakika 10 venye nimesema.
Unasikia na hapa chini ama hapa juu?
Kwa kidonda.